Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na Makawila, shabiki wa Yanga, kwenda kuzungumzia sakata lililomkuta Ladack Chasambi kujifunga katika mchezo wa Singida Fountain Gate dhidi ya Simba kule Babati mkoani Manyara. Makawila, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu.
Mambo yanakwenda?
Nashukuru Mungu. Yes, anakwenda na mijadala ya football ndio hivyo inaendelea. Ligi inaendelea, mbio mbio za ligi kuu. Yes.
Bwana, swala la Ladack Chasambi limeonekana kuzua mizaha, utani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Maneno yamekuwa mengi sana. Tuanze kulizungumzia kwanza tukio lenyewe la Ladack Chasambi kujifunga pale katika mchezo dhidi ya Fountain Gate pale mkoani Manyara. Wewe ulivyoangalia ule mpira, Ladack Chasambi alifanya makusudi kama wengine wanavyomshambulia?
Hapana, mimi siwezi kuungana na hao wanaosema kama kufanya makusudi. Mimi nimelichukua moja kwa moja kama ni tukio la kifootball. Makosa ya kimpira yanaweza kutokea wakati wote na mtu yote anaweza kufanya. Kwa hiyo mimi binafsi siungani na watu ambao wanamkebei na kuonyesha kwamba alichokifanya ni kitendo kama kina ishara za kukusudia. Nafikiri ni tempa ya mashabiki, mahitaji ya matokeo unajua yamekuwa ni makubwa upande wa Simba Sports. Na ndio maana unakuta likitokea jambo kama lile mashabiki wengi huwa wanakuwa na miemko ya kuongea vitu ambavyo hata viko nje ya kimpira. Kwa hiyo mimi nimtetee kwanza Ladack, ni tukio la kimpira ambalo haliwezi kufanya sema na mchezaji mdogo, linaweza kufanywa na mchezaji yoyote. Watu wameegemea zaidi kwenye kuzungumzia udogo wa Ladack Chasambi kiumri. Lakini mimi nafikiri Ladack Chasambi ni mchezaji ambaye ni matured kwenye mpira. Yes, nafikiri yani umri wa mtu ni tofauti na kumachua. Unaweza ukawa na umri mkubwa lakini ukawa sio mature. Lakini unaweza ukawa na umri mdogo na ukafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo mimi Ladack naweka katika engo ya wachezaji wanaofanya mambo makubwa. Angalia style of play yake kabla tukio lile. Angalia Ladack alikuwa anafanya nini kabla kutokea tukio lile. Ladack ndio mchezaji ambaye alianza kupeleka mguu mmoja kwenye Simba kupata alama tatu kwenye mchezo huu. Ndio mchezaji ambaye alitumia skills yake binafsi ambayo hiyo sio kitu cha kufundishwa na mwalimu, kwenda kukaa kwenye sehemu ambayo alipigwa pasi haraka haraka na kwenda kutoa assist. Kwa hiyo mimi nafikiri Ladack Chasambi ni miemko tu mashabiki. Ile tukio alilofanya ni tukio la kimchezo ambao anaweza kulifanya mchezaji yote, na mimi anasema namweka Ladack kwenye wachezaji wakubwa, simweki kwenye wachezaji wadogo kama wengine wanavyomzungumza. Mimi namweka kwenye wachezaji wakubwa ambao ni mature, ambao wanafanya mambo makubwa kwenye ligi yetu na kuisaidia Simba Sports kwenye mambo mengi zaidi kwenye ligi kuu.
Katika sakata hilo tumeona afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe akizungumza baadhi ya maneno, na tumeona shabiki mmoja wa Young Africans anaenda kusajili kadi yake wanachama, anajiita Ladack Chasambi. Mambo haya bwana Makawila unayazungumziaje?
Ni vitu vya kuchekesha. Ni vitu vya kuchekesha kwa sababu watu wanaichezea karia ya Ladack Chasambi bila kujijua. Unajua kuna utani wa jadi ambao unahusisha taasisi mbili za Simba na Yanga, lakini kuna maisha ya wachezaji wetu hapa. Hasa kijana kama yule mchezaji wa Kitanzania ambaye ni future kwenye nchi yetu, watu kumkebei kwa mazingira haya, mimi nafikiri upande wangu sioni kama lina manufaa zaidi. Nafikiri watu wangeegemeza zaidi utani wao kwenye taasisi za Simba na Yanga bila kumhusisha mtu. Kwa nini nasema hivyo ndugu yangu? Nasema hivyo kwa sababu kinachoandikwa na kinachozungumzwa ni jina la Ladack. Haizungumzwi Simba Sports. Mimi kama ingekuwa msemaji wa Young Africans ameiface Simba Sports, nisingekuwa na shaka juu ya hilo. Lakini kitendo cha kumweka mbele Ladack, yani jina la Ladack kuliweka mbele kwenye hilo, maana yake automatic ana mzee yake Ladack Chasambi.
Kwa hiyo Ally Kamwe amekosea?
Mimi siungani naye. Mimi mara nyingi kijana huyu kwenye matukio yake mengi siungani naye kwa sababu sioni kama yana manufaa kwenye mpira. Unajua mimi siangalii tu Yanga, mimi naangalia Yanga, lakini pia naangalia maslahi ya mpira wetu. Vijana wadogo kama wale wakiwa wanajiona wao ni watu ambao wakikosea mambo yao yanabebwa kishabiki namna ile, unaweza ukafanya mpaka washinde waogope kucheza kwenye hizi timu kubwa. Kwa sababu mimi siamini kama hii tukio la kujifunga kwenye timu ya Simba limeanza kwa Ladack Chasambi. Umeelewa? Limeshaanza huko nyuma kwa wachezaji wengine, lakini sikuona, mimi sijaona kama vile Aziz Ki yule kijana anaitwa na Hussein Kazi alifanya makosa kupelekea penalty ambayo Simba ilifungwa, alikubeba jambo lake kikubwa namna hii. Ikafanyika kosa hilo kwa Kevin Kijiri. Sikuona utani wa Kevin Kijiri kujifunga, niliona ni watu wa Yanga tunatania kwamba Simba tumewafunga. Sio? Baadaye likatokea jambo hili la kujifunga, lakini Chema Lona anafanya makosa matatu kwenye mashindano ya kimataifa. Sikuona watu wakibeba kwenye mazingira. Kwa hiyo naona kama Ladack Chasambi amefanya makosa kwenye mazingira ambayo yeye hakutegemea, lakini kuna watu ambao wenye mazingira ya kipuzi puzi kwenye mpira wetu wengi.
Lakini Makawila, unajua haya masuala ya Ladack Chasambi yameibua hisia tofauti kwa sababu ya ile kauli ambayo Ladack Chasambi mwenyewe alizungumza kusema kwamba pale Simba haoni mchezaji ambaye ni role model kwa upande wake. Jambo hilo ambalo limeibua hasira zaidi kwa mashabiki wa Simba kutokana na kile ambacho kimetokea katika mchezo dhidi ya Fountain Gate, na wakiunganisha na kauli ambayo alizungumza mwanzo?
Ni kwa sababu vizazi tulivyo navyo ni vizazi ambavyo havina ufahamu mzuri wa mchezo wa mpira. Nilikwambia siku ile vizazi hivi vya miaka 90 tutakuwa tu tunavivumilia vumilia kidogo kwenye kuelewa maana halisi ya huu mchezo wa mpira. Ukizungumza kwamba Ladack aliojiwa akazungumza role model wake, hata nikimuuliza shabiki wote saizi wa mpira nchi hii, akizungumza kutoka moyoni na akizungumza football kabisa bila kupepesa macho, Ladack anacheza upande wa kulia wa uwanja. Upande wa kulia wa uwanja nchi hii anacheza Max Nzengeli, anacheza Kibu Dennis. Kwa upande wa wachezaji ambao wako Simba na Yanga, mimi nafikiri mtu wote ukimuuliza saizi ubora wa Max Nzengeli huwezi kufanana na Kibu Dennis. Hata yeye ingekuwa mchezaji ambaye ana ndoto kubwa, angemzungumza Max Nzengeli. Kwanza ni mchezaji ambaye ni professional football, ametoka nje, alafu anafanya vitu vikubwa tayari kwenye nchi, ameshaprove vitu vikubwa kuliko Kibu Dennis. Kwa hiyo mimi nafikiri ni uelewa mdogo tu.
Kwa hiyo kwako Kibu Dennis na Max unampa nafasi Max?
Hata tukimuuliza Kibu Dennis mwenyewe saizi atatamani yeye kufika level ya Max Nzengeli.
Kwani Max na Kibu Dennis kuna kitu gani Max amekifanya Kibu Dennis hajakifanya?
Vitu vingi tu.
Kama dabi wamefunga wote wawili.
Vitu vingi tu. Yaani kwanza Max,
Kama kimataifa Kibu Dennis amefanya vizuri zaidi kuliko Max.
kwanza kufunga dabi kwa Max sio story. Yaani mchezaji mkubwa kama Max hawezi kuwa story kufunga dabi. Mimi nakukumbusha vizuri toka Max imekuja nchi hii ameshafunga magoli matatu na kusababisha goli la nne kama sio. Lakini haiwezi kuwa big story. Big story hizi za mechi ya Simba na Yanga huwa zinakuja kwa wachezaji ambao wanaonekana kabla hapo hawajafanya sana vizuri. Mchezaji kama Aziz Ki, kama Max Nzengeli, yani kufunga kwenye mechi kama hiyo haiwezi kuwa big story. Yes, Kibu Dennis ilikuwa big story. Kwanza ni hamu ya mashabiki wa Simba kuifunga Yanga. Ulipita muda mrefu Simba hajapata matokeo kwa Young Africans. Nafikiri mechi ile ilikuwa ni mechi kama ya nne hivi. Kwa hiyo hamu ile ya matokeo na Kibu Dennis kuwa hajafunga kwenye michezo mingi ndio ikapelekea ionekane kama mfanya kitu kubwa. Lakini nikimzungumza Max kwenye matokeo kama hayo sio big story. Uwezo wa Max ni mkubwa kuliko Kibu Dennis. Hiyo mtu yote anajua mpira, ukimuuliza anajua hiyo.
Kwa hiyo swala la Ladack Chasambi, wewe ukisimama sasa kama shabiki wa Young Africans, utani ambao unafanywa na viongozi wa Young Africans wakiongozwa na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe, unaona swala hili lina afya kwenye soka la Tanzania?
Kwanza kutaja uongozi wa Yanga mimi nafikiri itakuwa sio sahihi. Isipokuwa ni kijana huyu ambaye mimi nafikiri moja kati ya watu ambao wananichosha kwenye nchi hii.
Utasemaje sio kiongozi?
Yaani anakuwa yeye kiongozi sasa, sio uongozi.
Yes, ni kiongozi mmoja wapo.
Unajua uongozi ni jopo. Wanakaa tu sasa, kuna watu pale wana akili zao timamu, huwezi kuwa compare na Ally Kamwe, mtu ambaye mara nyingi anakuwa anatumia matukio madogo madogo kulopoka lopoka na kutaka followers. Hawa ni vijana kila siku nakwambia wanafukuzia fukuzia followers. Yes, na sasa ndoto zao wanazitafuta kwenye mazingira sio. Huwezi kutafuta wewe ndoto za maisha yako kwa kukandamiza ndoto za mtu mwingine. Yaani yeye unakandamiza ndoto, unaona kabisa hili ni jambo nikilifanya labda akatakuwa kwenye matatizo, lakini wewe ndio unalichukua tu kutengeneza platform yako. Yaani wewe uonekane mkubwa kwenye nchi, usikike kwa ajili ya kukandamiza career ya mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nafikiri huu ni ujinga ambao yes, inabidi watu wawekwe vyumbani hapa.
Kwa hiyo Makawila unasema ujinga huu.
Ally Kamwe anafanya ujinga mwingi. Si alishaenda mpaka KMC kule kwenye kuzindua uwanja na vigoma kila siku nakwambia. Utoto ni mwingi, ni utoto mwingi.
Bwana.
Kwa sababu huko ni kuchezea career ya Ladack, sio utani kwa Simba. Utani wa Simba, sema Simba imepoteza pointi, sasa tumekaa kileleni, mko chini. Huo ndio utani wa Simba. Lakini ukisema Ladack Chasambi, maana yake tayari wewe unamface mtu, unaharibu career ya Ladack Chasambi. Ladack huyo maneno yale unayozungumza wewe inaweza ikampelekea career yake kando mwisho pale.
Na kwa hali jinsi ilivyo, tumeona hata mashabiki wa Simba baadhi wamekuwa na hasira sana kuhusiana na sakata la Ladack Chasambi, wengine wakifikiri labda anatumika, labda amepokea chochote kitu, lakini kocha Davis bado amemtetea, amemkingia kifua.
Fadu ni mtu wa football, ni mtu wa mpira kama mimi na Fadu na wengine.
Hata Ally Kamwe na Ahmed Ally na yeye amemkingia kifua.
Ahmed Ally amemkingia kifua, lakini pia kwenye maneno yake kuna mashaka mashaka, inaonekana kama na yeye ameshindwa tu kulopoka kwa sababu ni kiongozi. Unaposema eti kuna watu wananiomba namba ya Ladack, niwape namba ya Ladack ili wamtukane. Kwa hiyo kama afisa habari kulikuwa kuna haja gani ya kuadhirisha mambo kwenye media?
Si watu wanamuomba bwana.
Ilikuwa haina haja. Yaani kuna vitu ndio maana nakwambia
Kwa hiyo Ahmed Ally hapa amekosea kusema kwamba kuna watu jamani wananiomba namba zake siwezi kuzitoa.
kulikuwa kuna haja yote. Kulikuwa kuna haja, itakuwa tu haja aseme hadharani kwamba huyu ni kijana wetu amekosea na ndio mchezo wa mpira, sio kusudi basi.
Au alituma dongo kwa Ladack kwa namna tofauti.
Yes, kumbe ushaanza kunielewa. Yaani inaonekana kabisa kama kusema kuna watu walitaka namba zake, yani kama vile kufikisha ujumbe kwamba kuna watu walikuwa wanataka namba zako ni kutukane, wakutukane. Yaani pale kapita tu mlango wa nyuma kusema Kuna watu walikuwa wanataka namba zake wamtukane, mimi nikamwambia hapana na nini. Kulikuwa hakuna haja ya kudhihirisha. Ndio maana nasema weledi wa wasemaji wetu ni mdogo sana. Ilikuwa tu ni kuenda kwenye public kusema jamani, Ladack amefanya kosa la kimpira, ni kijana wetu, ameshafanya mambo makubwa kupitia Simba. Kwa hiyo naomba mashabiki, kitendo alichokifanya kweli kinaumiza, lakini tumvumilie kwa sababu ndio mazingira ya mpira. Kuna siku mtu anakufurahisha na kuna siku inatokea bahati mbaya kama hii unahuzunika.
Anakuhuzunisha.
Hata hiyo timu kuna siku inakufurahisha, kuna siku inakuhuzunisha. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yanaweza kutokea. Hata yeye afisa habari kuna siku anahuzunisha watu, sio? Hata viongozi wa Simba kuna wakati wanahuzunisha wanachama, sio? Kwa hiyo haya ni mazingira ambayo yanatokea kwa kila mtu. Sio ukianza kusema kuna watu wameomba namba mtukane na nini, inaonekana kama na wewe ulikuwa watu hapana wanasema kisokolo kwinyo, umeshindwa kukidhihirisha mbele za watu.
Una dukuduku. Kwa kaamua kuongea kwa namna
Sasa hiyo ina haja gani? Na kusema eti kuna watu wanaomba namba ilikuwa haina haja.
alikuwa ina haja.
Kwa hiyo na yeye anaonekana pia alikuwa na temper.
Maanake aliliweka rohoni na yeye.
Mpaka kesho kutwa mimi naamini kwa maneno yake nilivyomsikia. Mimi nanyoshaga tu, mimi sipindi pindi. Yeye mwenyewe ana kisokolo kwinyo.
Ah bwana.
Wewe
Mpaka Ahmed Ally namvaa moja kwa moja. Kwa hiyo unamjumuisha Ahmed Ally alikaa moto kwenye chungu kimoja.
hujafuatilia? Sasa kuna kati ya hao wawili msemaji gani unamwona na weledi ambaye anakaa na kuzungumza mpira? Ally Kamwe aliacha kuzungumzia mpira pale tu alipotoka Yanga na kuja Simba. Alikuwa na kipindi kizuri cha mambo 10 Ally Kamwe kama alikuwa anafuatilia. Lakini baada ya kuja Yanga akakata mkia.
Ah.
Akauacha mpira, akaja kwenye taasisi na kutafuta ugali basi. Sasa hivi azungumzi mpira, anazungumza mpira gani? Si ndio maana tumetolewa pale, unaona kwa Mkapa pale wakati tunafanya mahojiano mimi na yeye. Yes, alikimbia media pale. Kama alikuwa mtu wa mpira, timu imefungwa yes, mbona kukaa alikimbia pale media?
Kwenye mchezo wa Msarija.
Kwani alikimbia kama anazungumza mpira? Wakishafika kwenye Simba na Yanga mpira unakuwa pembeni tena, inakuwa ni interest zao za kutafuta ugali tu.
Ah bwana.
Kabisa nakwambia.
Kwa hiyo Ally Kamwe yule alikuwa anachambua mchezo katika kituo mojawapo hapa nchini, kipindi kile anachambua, ndo alikuwa Ally Kamwe anayependa mpira.
Yes, sio Ally Kamwe ute.
Sio huyu.
Huyu Ally Kamwe tena kwa ajili ya Yanga tu na maslahi yake.
Ah bwana.
Mimi nakwambia
Huyu yuko kimaslahi zaidi.
Yanga tu. Ally Kamwe yule wa Azam hawezi kwenda, samahani nimekutajia kitu. Ally Kamwe yule alikuwa Azam hawezi kwenda kuzindua uwanja na Kigoma. Hawezi kusema kiti cha Azam kikalia kiuno kinamuuma. Mimi nakwambia yani yule alikuwa Ally Kamwe mpira, huyu sasa hivi na Ally Kamwe kutafuta riziki na kutetea taasisi yangu kwenye mazingira yoyote.
Ah bwana.
Sasa mimi ni shabiki, mimi siwezi kutetea eti wewe eti ufanye ujinga mimi nikuunge mkono kwa sababu ya habari. Mimi sio shabiki wa namna hiyo. Ukifanya vitu vya ovyo tunasema bana, hapa mfanya vitu vya ovyo, hapa umelopoka, hapa hujaonyesha weledi, huu ni ujinga tunasema.
Kwa hiyo Ladack asamehewe.
Yaani akufanya kwanza akafanya kosa gani la kusamehewa?
Si amejifunga bwana.
Kujifunga hilo sio, hilo ni jambo la kimpira.
Watu wamepoteza nafasi yao kileleni.
Ikiwa ni nje ya mpira ndio mtu ataomba msamaha. Hilo ni jambo la kimpira.
Lakini Ladack mwenyewe ameomba msamaha.
Ameomba msamaha kwa sababu anajua mashabiki wa hizi timu hawana weledi wa mchezo wa mpira. Lionel Messi alikosa penalti kule tulikuwa tunacheza na Chelsea na Barcelona, inakula nguzo na rudi ndani dakika 90 Barcelona inang'oka. Ushakuona Lionel Messi ameandika naomba msamaha? Yaani hawa wanaandika kuomba msamaha kwa sababu wanajua hii nchi mashabiki wengi hawana uelewa wa mpira. Sasa unaomba msamaha nini?
Lakini si alikosea bwana, lazima aombe kidogo, jamani wewe mnisamee jamani, alikuwa dhamira yangu.
Kukosea vipi? Yaani kukosea kwenye mazingira gani? Yaani kwenye tukio la kimpira au tukio la nje ya mpira?
We mpira uliangalia vizuri lile shuti uliliona, ile shuti uliliona?
Mimi nimeangalia nimeona ni tukio la kimpira tu. Ni tukio la kimpira tu. Makadirio yake yalikuwa tofauti, sio kusema labda ile eti.
Makawila, au wewe umepewa chochote na Ladack Chasambi angalau umtetete kidogo mashabiki wa Simba angalau wapoze poze kwa maneno yako.
Sasa mimi nakwambia wewe hapa, bila shabiki wa Simba kunipa hata 100, na uhakika asilimia 90 ya mashabiki wa Simba hawana kinyongo na wale ya Chasambi. Ni pressure tu ya kuhitaji pointi 3 ile iliyowakuta.
Wengine wanasema sicheze tena, akae kwanza bench.
Sasa hawa wanaosema asicheze. Hivi hivi nikwambie wewe, ile kosa kama ingekuwa Simba anaongoza pointi 10, baada kama amejifunga ingekuwa story hivi.
Watu wamepanda asili kwa sababu Yanga kapanda kileleni.
Ndio shida hiyo, ndio maana nikakwambia ile limekuja watu wamelibeba kubwa sana kwa sababu ya miemko.
Watu wamekuwa na hasira.
Kwa sababu Simba sasa hivi inahitaji ligi kuu kuliko timu yoyote unayojua kwenye nchi hii.
Ni sahihi.
Hilo kwanza nalikubali. Kama unalikubali, kwa hiyo Simba mechi zao zinakuwa na pressure kubwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Nalikubali ndio.